Asante Mheshimiwa Dr. Mohamed, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri swali moja dogo la nyongeza lenye kipengele A na B kama ifuatavyo. Kwa kuwa mwongozo wa WHO unaonyesha kwamba mwananchi anatakiwa kupata huduma ndani ya saa moja, kupata ile primary health service, atumie saa moja kupata huduma ile, lakini wananchi hao wa Kokota wanatumia masaa 3 kuweza kuifikia huduma hii ya msingi. Je, serikali haioni kwamba inaenda kinyume na miongozo hii ya kimataifa? Na B, kwa kuwa pia WHO imependekeza kuangalia zaidi equity based planning baada ya kuangalia mfumo huu wa kawaida ambao serikali inaitumia ya idadi ya watu sijui na masafa, na maeneo haya ni maeneo ambayo ni ya visiwa, jiografia yake ina changamoto kubwa. Je, serikali ina mpango gani sasa ya kuwasaidia wananchi hawa ambao wanaishi katika maeneo remote kama ya eneo la kisiwa cha Kokota na visiwa vingine ambavyo vina ugumu wa upatikanaji wa huduma ya afya kama hichi cha Kokota?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman wa Jimbo la Mtambwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nataka tu kidogo nielezee initiatives ambazo serikali inazichukua ikiwemo katika maeneo hayo. Kwanza, kama tunavyoona namna gani serikali imeweza kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma za afya ikiwemo miundombinu pamoja na soft infrastructure katika Zanzibar nzima. Tunafahamu sana maeneo hayo ambayo yako pembezoni yakiwemo maeneo ya visiwa, lakini kwa sasa sisi kama serikali tunatumia idadi ya watu ambao pia ni mwongozo wa WHO uliopo, na katika hiyo idadi ya watu tunataka tuhakikishe kwamba hiyo equity kutokana na idadi ya watu na huduma zinazotolewa zinafanana kwa watu wale. Sasa tunavyotaka kusema ni kwamba tayari tumeweka CHWs kwa sasa wako wanne, na kama tutaona wakati tunafanya assessment tutaona kwamba huduma hiyo haitoshi, sasa tunao CHW wanne, tukiona haitoshi tutapeleka wataalamu, lakini vile vile tunao mpango hapa kama kawaida, utaratibu wa kawaida, kila mwezi tuna outreach program ya kufika katika maeneo yale. Zote hizo zinaendelea. Ikiwa hiyo haitoshi, wakati tunafanya assessment, Mheshimiwa Spika, nakuahidi Mheshimiwa Dr. Mohamed pamoja na waheshimiwa wengine kwamba serikali itaangalia utaratibu mwingine ambao hata wa kutafuta structure ambayo itaweza kutoa huduma katika maeneo kama hayo. Kwa sasa structure zilizopo, Mheshimiwa, kwa mujibu wa mwongozo wa huo WHO kwamba tunaanza dispensary tunakwenda kituo cha afya, lakini kwa kutegemea na idadi ya watu ambao waliopo. Kukiwa na haja hiyo, basi tutaendelea kuboresha huduma hizi za afya ili wananchi wale wapate kupata huduma za afya kama wenzao wanavyopata. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Asante Katibu.